Yako, mwambie mtumishi anakusalimia. Ninayekuletea maneno ya Mungu ya siku ya leo, kanisa la FPCT hapa Yerusalemu. Naitwa Abednego mwana wa Wilson, mjukuu wa Tuturu. Ninayo furaha kusimama mbele yako na kuletea maneno ya Mungu, lakini kabla ya kuletea maneno ya Mungu niseme mambo machache. Tumetangaziwa juu ya mkesha siku ya Ijumaa. Tafadhali, mkesha ule ni mkesha wa maombi na maombezi kwa kanisa zima. Kwa tafadhali, naomba kanisa zima tuwepo kwenye mkesha huo ili tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Una shida, una matatizo yoyote ambayo yanakusumbua, tuyapeleke mbele za Mungu kwa pamoja kama kanisa, ili Mungu atusaidie. Kwa hiyo utakuwa usiku wa pekee mno, usipange kukosa. Wewe hudhuria na Bwana atakutana na wewe, kwa sababu katika kila jambo, katika siku, Mungu anafanya makuu. Haleluya. Jambo la pili niseme, darasa la katekisimu, toa matangazo msahau, tunaendelea na darasa la katekisimu, mafundisho ya ubatizo, Jumatano na Jumamosi. Jumatano ni saa 10 na Jumamosi ni saa 9 kamili. Kwa hiyo niombe wale wanafunzi wote wa darasa la ubatizo wahudhurie. Amen. La tatu, namshukuru Mungu, Jumapili sikuwepo hapa. Familia yetu tulipata msiba kule Mwanza, upande wa mke wangu, mjomba wetu alifiwa na mke wake. Tulikwenda tukazika Jumamosi na Jumatatu tulirudi Tabora. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu, tulienda salama na tumerudi salama. Mungu awabariki. Twende kwenye mkate wa Bwana. Tuangalie watu walioishi kwa imani. Nataka tuzungumze juu ya watu walioishi kwa imani. Fungua kitabu cha Ezekieli 14:14. Nataka tuanze kwa msingi hapa. Kitabu cha Ezekieli 14 na mstari wa 14 na wa 20. Lakini tutasoma mstari mmoja tu wa 14. Naweza kuendelea mwenyewe mstari huo wa 20. Naomba msomaji mzuri anisaidie kusoma. Nisaidie kusoma ili tuende vizuri. Nataka Mungu anisaidie nitumie muda mfupi kwa sababu ili tuweze kwenda kwenye maombi na maombezi juu ya kile ambacho Mungu amekusudia katika siku ya leo. Twende Ezekieli sura ya 14 na mstari wa 14. Nataka kuzungumza juu ya watu walioishi kwa imani.
Ezekieli 14:14, Biblia inasema, wajapokuwa watu hawa watatu.
Yes. Ndio. Naweza kusimama, niko na kutafuta kabisa, na kanisa zima linajaribu kuangalia, linaniangalia mimi, kumbe sikuwa nasoma mimi. Tafadhali saidia, naomba usimame. Asante sana.
Ezekieli 14:14, neno la Mungu linasema, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu,
Wajapokuwa watu hawa watatu. Sikiliza sasa, ni nani na nani?
Nuhu na Daniel na Ayubu.
Nuhu, Danieli na nani? Nuhu, Danieli na nani? Asante. Unaweza kukaa. Nataka tuwazungumzie hawa watu watatu, lakini leo hatutazungumza wote watatu, maana patakuwa parefu. Lakini nataka tuzungumze tu mtu mmoja ambaye ameanziwa kutajwa. Hawa ndo magwiji wa imani katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale magwiji wa imani wanaonekana kuwa watatu. Watu wengi hufikiri kabisa kwamba Ibrahim kama baba wa imani ndiyo gwiji wa imani, Lakini katika orodha ya magwiji wa imani Ibrahimu hayumo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Ibrahimu wakati akiwa katika nchi ya Kanaani, baada ya kutoka Uru la Ukaldayo, alipokaa katika nchi ile, kuna mahali alichemsha. Alipochemsha, sifa ya kuwa gwiji wa imani ikaondoka, akabaki kuwa baba wa imani, lakini sio gwiji wa imani. Kwa nini? Njaa ilipoingia katika nchi, yeye akatoka Kanaani, badala ya kumwamini Mungu ya kwamba Mungu amemweka katika nchi ile, yeye akatoka Kanaani akaelekea Misri. Hapo akapoteza sifa ya kuwa gwiji wa imani. Na tunapozungumzia magwiji wa imani, maana yake ni watu waliotembea na Mungu kwa usahihi, kwa uthabiti na kwa uelekeo, bila kupapasa, bila hofu na bila wasiwasi yoyote. Haleluya! Na huyu Nuhu ndiye tunayemzungumza asubuhi ya leo, kati ya watu watatu. Siku nyingine tukipata nafasi tutazungumza juu ya wengine hawa, lakini nataka tuzungumze juu ya Nuhu ambaye ni gwiji wa imani. Kwa nini anapewa sifa ya kuwa gwiji wa imani? Twende tukaangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 8. Anatajwa kuwa gwiji wa imani, mtu aliyequalify vigezo vya uaminifu. Ase, ni Mungu wa ajabu kweli. Kumbe kuna watu ambao wanaonekana kuwa wamequalify kuliko wengine, na hawa ndio Mungu wanajivunia. Anasema wakiwepo watatu hawa katikati ya dunia, hawa wanaweza kujiokoa kwa haki yao, kwa sababu ya imani walionayo, kwa sababu ya nguvu ya uelekeo wa kumwelekea Mungu kwa ukweli. Hawa ndio wenye sifa ya kuwa magwiji. Katika Agano la Kale tuna watu watatu tena ambao ni nguzo ya kanisa. Katika Galatia sura ya 2 mstari wa 9, ambaye ni Yohana pamoja, sio Paulo, Paulo hayumo. Nguzo ya kanisa wako watatu, ni Yohana, Yakobo pamoja na Petro, yani Kefa. Hao ndio nguzo ya kanisa. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anachambua. Inawezekana kuna vitu anavyoviangalia kuliko wengine, anaona hawa wanastahili kupewa sifa hiyo kuliko wengine. Asubuhi ya leo, mpe mkono jirani yako, mwambie iangalie sifa yako na wewe. Twende dada, nisaidie
Mwanzo 6:1 mpaka 8 inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
mpaka 8.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Haleluya. Pigia mstari wa pili. Nataka niuzungumze kwanza huo, niweke sawa. Mstari wa pili unazungumza wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Katika Biblia tunapozungumza wana wa Mungu, maana yake ni watu wanaokwenda sahihi, wanaokwenda katika utaratibu, wanaokwenda katika mfumo wa kimungu. Hao ndio wana wa Mungu.
Wasomi fulani wakasema ni malaika hao ndio waliozaa na watu, yakatokea majitu, na majitu haya yakaitwa Manefili. Na Wanefili Biblia inawasifu. Unajua mtu akisifiwa na Biblia maana yake kweli sifa zile zinastahili, kwamba walikuwa majanti wakubwa, watu hodari. Ndio maana wapelelezi katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 33, wapelelezi wa Israeli walipoenda kuipeleleza nchi ya Kanaani wakakutana na hayo majamaa. Walipokutana na Manefili, walipojenga jamani, mrefu ni tall kweli kweli. Walipoangalia limejazia, walipoangalia liko vizuri, mwili limejaa, lina nguvu, na Biblia imelisifia kwamba ni jitu hodari. Waliporudi wakasema, tulipofika kwao, sijui sasa wao walikuwa warefu kwenda chini, sielewi. Maana duniani hakuna mfupi. Duniani kuna watu wawili, kuna mrefu kwenda juu na mrefu kwenda chini, wakina Abednego. Sasa yawezekana walikuwa warefu kwenda juu, na ule urefu wao kwenda juu na uhodari wao ukawatisha taifa la Israeli. 10 wakalia machozi, wakaleta taarifa mbaya, wakasema hivi, hakika ile nchi hatuwezi kuingia. Nini? Watu wanaokaa pale ni hodari mno, wanatisha, ni majanti kweli kweli, ni Wanefili walionyaa, walioshiba, hatuna uwezo wa kupigana nao. Tunapoangalia hali zetu haiwezekani, tukigeuka hivi haiwezekani. Walipomwangalia Musa wakasema, na wewe Musa ukitokeza inawezekana ni ngumi moja utasambaa. Mkutano uliposikika wakasema kilio kikaanza. Wakatokea wawili wenye imani wakasema, hakika ile nchi ni yetu. Sikiliza Musa, hawa wanatuvunja moyo, ile nchi ni yetu. Kwanza wana aliyesema sio Wanefili, aliyesema sio Abednego, aliyesema sio Johnson, aliyesema ni Mungu aliye hai, ndiye aliye na ahadi ya ile nchi kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo akamwambia, msilie, tulieni moyo, nchi ni ya kwetu, hata kama wanatisha, lakini Mungu wetu aliye hai atatumilikisha ile nchi. Watu wakapumzika, watu wakashuka mioyo. Nataka kuzungumza juu ya wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Katika uzao wa Adamu, ukianza sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 hadi 24, utapata habari ya uzao wa wanadamu. Uzao wa wanadamu unatokana na mtu mmoja anayeitwa Kaini. Huyo ndiye aliyezaa kizazi cha wanadamu. Kwa nini unaitwa uzao wa wanadamu? Kwa sababu Kaini alichemsha, na Kaini alipochemsha, mstari wa 16, baada ya Mungu kumpatia adhabu Kaini, nataka nikwambie hivi, hakuna kosa lisilokuwa na adhabu. Hakuna kosa lisilokuwa na adhabu. Jifariji kote utembeako, lakini kila kosa lina adhabu, iwe kubwa iwe ndogo, lakini nini? Ni adhabu. Kaini alipokosea akapokea adhabu yake, lakini kabla ya adhabu Kaini alionywa na Mungu. Nataka nikwambie, unapotaka kufanya jambo lililo kinyume cha Mungu, mara nyingi huwa kuna maonyo ndani ya moyo wako. Huwa yapo maonyo ambayo Mungu anatanguliza. Wewe unachokifanya hiki sio sahihi. Usipogeuka Mungu anakuacha, anakusubiri kwenye adhabu. Akikutindika adhabu ndio unaanza, ehe, kumbe nilikosea. Hukujua kama nakosea. Kaini ameonywa na Mungu, wewe angalia dhambi na kuotea. Jamaa akasema haiwezekani. Toka sawa, moyo wake umejaa ghadhabu, umejaa chuki. Akamwambia Habili, twende uwandani. Alipofika uwandani akamuua Habili.
Mungu alipomuuliza, wewe Habili, wewe Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akamwambia, mimi sio mlinzi wa ndugu yako, achana na mimi kabisa. Sio, kuna watu wana kiburi duniani, acha. Ni kama watu wa siku hizi, ukimwambia habari za Yesu anakuambia ushachelewa. Yesu toka alivyoahidi hajarudi mpaka leo. Mnasubiri mtu aliyeenda zake. Kiburi cha Kaini kikasimama. Kaini aliposimamisha kiburi chake, Mungu akampa adhabu. Kaini akaona ni ngumu, nitataka nitakwenda. Mungu akasema sawa, nenda. Biblia inasema mstari wa 16, 4:16 Mwanzo, anasema Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana. Maana yake akajitenga na Mungu, akaamua kushikamana na yale aliyoyafanya, akashikamana na dunia. Mstari wa 17 ndipo alipoenda katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni, akaoa mke. Alipooa ndipo akaanza kuzaa, akamzaa Henoko, akazaa na wengine Yubali, akazaa na kina Lameki. Baada ya kuzaa, kikatengenezwa kizazi cha wana wa wanadamu kisiomjua Mungu. Kaini akatengeneza mji wake akauita Henoko. Sasa hao wakaitwa wana wa wanadamu. Twende kwa wana wa Mungu wanaozungumzwa katika kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, ndipo tunapata utaratibu wa wana wa Mungu, ndiko wanakotokea. Adamu akamzaa mtu mmoja anayeitwa Seti, na alipozaliwa Seti moja kwa moja akaanzisha Seti akamzaa Enosh. Enosh, Biblia inasema ndipo wakaanza kuliitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Maana huko nyuma hakukuwa na Adamu alipokosea, baadaye Kaini akaja akaongeza makosa, hapo mambo yakaendelea kupangiliana moja kwa moja, hakukuwa tena na kumuitia jina la Bwana. Lakini Seti alipozaliwa na yeye akamzaa Enosh, Biblia inasema wakaanza kuliitia jina la Bwana, wakatembea na Bwana. Uzao ule ukaitwa uzao wa wana wa Mungu aliye hai, na humo ndipo ametokea Nuhu ambaye ni gwiji wa imani. Na Nuhu baba yake anaitwa Lameki. Sio Lameki yule kwenye uzazi wa Kaini, ni Lameki kwenye uzazi wa wana wa Mungu. Na Lameki amezaliwa na Metusela babu yake, na Metusela amezaliwa na Henoko aliyevalishwa na Mungu. Kwa hiyo uzao huo ukaendelea kama wana wa Mungu, wakatembea vizuri, ukaenda vizuri, lakini Biblia haielezi hapo katikati ni mtu gani ambaye amesababisha kuingia kwa hawa wana wa wanadamu. Makusudi ya Mungu anapomchagua watu kama mali yake, anataka watembee kama atakavyo, anataka waishi kama atakavyo, anataka wamwamini kama atakavyo, anataka watembee katika mapenzi ya Mungu, anataka waishi kama Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema ya kwamba mimi ni mtakatifu na kila anayetaka kuwa kwangu na awe mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka watu wake wawe watakatifu. Kwa bahati mbaya hawa watu na wao wakaanza kuingiliana, ndipo wakatokea hawa wana wa wanadamu na wakaingia. Sababu za kuangamiza dunia, kuileta gharika, ni mwingiliano wana wa Mungu na wana wa binadamu. Mwingiliano ukatokea. Mwingiliano ulipotokea, Biblia inasema watu wakazidi katika uso wa dunia. Maana yake watu wameongezeka, na walipoongezeka ndipo dunia ikajaa dhuluma, dhuluma ikafurika, Mungu anasema kila wazo la mwanadamu limekuwa baya. Hakuna kitu Mungu anachokataa kama mwingiliano. Nataka nikwambie, ukioa mchawi anakuja na uchawi wake. Ukiolewa na mchawi lazima ukute uchawi. Ukiolewa na mpagani lazima ukute na miungu. Ukioa mpagani lazima aje na miungu. Kamuulize Ahabu. Ahabu alipomuoa Yezebeli akabeba miungu ya Moabu akaipaki katika taifa la Israeli, wakaanza kuiabudu. Mwingiliano ni chanzo kikuu ambacho Mungu kilisababisha alete gharika katikati ya dunia ambayo ilikuwa imechafuka, dunia imeharibika. Mungu anaitazama, naona kuna uharibifu. Mungu anatazama, naona kuna jambo ambalo haliko sawa sawa. Mungu akitaka mahusiano, naona hakuna mahusiano. Mungu akitazama, naona hakuna ushirika. Alichokitegemea Mungu, anapenda ushirika na watu wake. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu aliyekuokoa anapenda ushirika na wewe. Ushirika na wewe ukiwepo, hiyo ndio furaha ya Mungu wetu. Kama hapana ushirika, tarajia adhabu kwako. Watu wakaoa. Sababu ya pili nyingine inasababisha gharika, ndoa za mitaa. Biblia inasema watu wakajichagulia wake waliowataka. Yeye mtu akitaka 10 anabeba, twende mke wangu, wake zangu hao. Mtu akitaka 20, twende wake zangu hao, asinifuate mtu. Akitaka 50, twende wake zangu hao, asinifuate mtu. Akitaka 30, twende wake zangu. Mungu anacheki, anaangalia. Mungu anaangalia, amejaa ghadhabu, anasema sio kitu ambacho na sio sababu inayosababisha mimi ni muumbe mwanadamu. Moja ya kitu ambacho kilimchukiza Mungu ni tabia na mwenendo na matendo waliokuwa wanayafanya. Leo hii watu wanafanya kama hayo hayo. Mabinti kuchomoa mimba kama mihogo ni kitu cha kawaida. Zinaa ikatanda, zinaa ikashika kwenye dunia, watu wakafanya wayatakayo, watu wakatenda wanayotaka, hakuna mwenye kumfikiria Mungu. Lakini Biblia inasema akapatikana mtu mmoja anayeitwa Nuhu. Akapatikana mtu katikati, maana wakati Nuhu amezaa watoto watatu, Biblia inasema haribika, ana watoto watatu. Huyu jamaa akabaki kwenye msimamo na Mungu wake. Jamaa akabaki kwenye msimamo wake. Wakati jamaa wanailamba dunia, bado wanapambana na dunia, wanapambana na maovu ya dunia. Unajua, siku moja wakati tukiwa wadogo, miaka ya 80, miaka ya 80, tulikuwa sasa na akili ya kujitambua. Tulikuwa tunapenda asali. Baba yetu alikuwa anapenda kulina asali, sio mlinaji sana kiwango, lakini alikuwa anapenda asali. Sasa tukapita pembeni yetu kuna mto, ili uende shambani lazima uvuke mto. Tukavuka mto, tukakuta kuna mzinga, tukachukua vijiti tunachokonoa kwenye nini? Kwenye mzinga. Tunachokonoa isega la asali, tunalichokonoa isega la asali, tukichoma hivi tukirudisha hivi tunalala. Hapo tunatazama na ndugu yangu, aisee tamu. Yaani tamu kweli. Jaribu na wewe.
Kumbe tamu. Tukaendelea, tukanogewa. Tukanogewa. Tukawa tunachoma tunalamba. Tunachoma tunalamba. Tunachoma tunalamba. Kakaja kanyuki kamoja huku. Tukakapangua. Mwenzake akaniambia nise, hao jamaa wameamka. Kaambia tulia, utamuua tuwe kuacha. Ile tena kachoma tena. Tukalamba sasa. Yaani utamu. Kulikuwa na ukingo fulani, huwa wanaweka kimlango fulani kwenye mzinga wanaweka kimlango fulani. Sasa tukajitahidi tukibomoa kwa mti. Alafu sikiliza, ilikuwa mchana. Ilikuwa mchana. Kinachofanya nini? Asali. Tunatamani tuendelee kulamba, lakini hatuangalii namna gani ambapo kuna madhara. Hii hapo swala la madhara hatuangalii, lakini sisi tunachokiangalia ni kupata utamu. Tukalibomoa pili, likaangukia ndani. Hapo tunaendelea. Choma na wewe. Tunalamba. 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 Walikuwa nyuki wawili, watatu, wanne, watano, wakaongezeka. Walipoongezeka, na kwa kuwa tulikuwa vijana wenye akili miaka hiyo, tukatimua mbio. Tukatimua mbio, zilikuwa bado hazijachanganya, tukakimbia. Kilichokuja kushawishi nini? Kulamba asali. Bahati mbaya akaja mama mmoja anapita eneo lile, tayari zimeshazagaa. Sisi tulishasepa zamani, tuliotimua huo mchezo tulishaondoka. Kilichokuja kushawishi kulamba asali. Baadaye unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Baadaye tukaenda tukasimama sehemu. Wakati yule mama amevuka, mtu akaingia, akapita pale pale. Alafu na zenyewe zimezagaa, zikasema mwizi wetu ni huyu, zikaanguka zote uguu kwake. Halafu sisi tukakaa mbali tunacheki ngoma inavyoendelea. Tunaangalia, tunabonyeza, sasa kuna hatari. Mama sasa kuna hatari. Tufanyeje sasa? Baba wakijua kama ni sisi hapo tumekwisha. Tukatokomea huyo. Mama kabaki analia, amejifunika kanga, haiwezekani. Yametanda machoni, yamemvagaa. Mama anateseka, mama analia. Hana hatia mama ya uwa watu, lakini mwenye hatia tulishatoroka. Nini tunalamba asali? Nataka nikwambie, unaona kama unalamba dunia, unaiona tamu dunia. Kila unapolamba unaona pazuri, kila unachokifanya unaona patamu. Nataka nikwambie kuna adhabu yake. Unafanya zinaa, unaona ni tamu, unaendeleza na mpenzi, unaona ni tamu, ngoja niendelee, kesho ananitoa out. Out yenyewe unakwenda kupewa viazi vya Mbeya, ndio unapewa. Alafu kizubaa unapewa na kakoka kaemoro, ndio unasema mimi nimefika, huyu nimemkamata. Unalamba, unaendelea kulamba. Sikiliza nikwambie, hawa watu wa dunia, watu wakati wa gharika ya Nuhu walikuwa wanalamba dunia, walikuwa wanailamba dunia, lakini mwisho ukafika hawakuilamba tena, bali walilambwa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, inawezekana unaendelea kuilamba dunia, lakini mwisho unakuja utalamba wewe. Kwa hiyo wanadamu wakasababisha hatia kwa wanyama. Sisi tulisababisha hatia kwa yule mama. Yule mama hakuwa mtuhumiwa. Watuhumiwa tulishaondoka zamani. Wanyama na ndege hawakuwa watuhumiwa. Wanyama wakateketea. Sikiliza, unayofanya leo inawezekana ukaathiri familia yako. Kizazi cha Kaini kiliendelea kwa kizazi cha wasiomjua Mungu mpaka Yesu alipozaliwa. Kila aliyeokoka tayari anaungana kuwa mtoto wa Mungu. Lakini kabla ya Kristo kiliendelea kuwa kizazi cha upotofu siku zote.
Patikana mtu mwema. Na kama wewe unaendelea kufanya mabaya, maana yake kuna mahali fulani unaathiri familia yako, unaathiri kizazi chako, unatengeneza maisha ya kizazi chako cha kipagani kisichomjua Mungu. Dawa ni kukiri na kutubu kwa Yesu Kristo. Twende tumalizie sifa tatu za Nuhu. Nataka tumalizie hapo. Sifa tatu za Nuhu. Sifa ya kwanza ni imani thabiti. Sifa ya kwanza ni imani thabiti. Kama unaandika, andika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 na 14. Lakini nataka tusome Waebrania 11 mstari wa 7. Alimwamini Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Waebrania 11:7. Sifa ya Ayubu ya kwanza ilikuwa imani thabiti. Utanielewa tu kwa nini nasema imani thabiti. Utanielewa. Waebrania 11 mstari wa 7. Nani anisomee? Haraka haraka.
Waebrania 11 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Mungu akahukumu ulimwengu.
akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Eh. Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Nuhu ni mtu bado alionekana kuwa na imani thabiti. Haikuwa kitu cha kawaida. Na Biblia haituelezi kwamba Nuhu aliongeaje na Mungu. Lakini tunaamini ya kwamba aliongea na Mungu kwa sababu neno Mungu limeandikwa kwa herufi kubwa. Na maana ambapo pameandikwa Mungu kwa herufi kubwa, maana yake anatajwa Mungu aliye hai. Miungu huwa wanaandikwa kwa jina dogo, kwa herufi ndogo, wanaitwa Mungu. Lakini tunaamini Mungu. Kwa hiyo Ayubu alipopata hayo mambo, mawazo kutoka kwa Mungu, na akampa kwamba Nuhu, wewe nimekuona unafaa, sasa nataka kuiangamiza dunia, dunia itaangamia, na kwa sababu hiyo wewe unapaswa kujenga na kutengeneza safina. Akasikia maelekezo ya Mungu. Nuhu akaanza kuitengeneza safina. Aya. Nuhu akatengeneza safina. Wakati anatengeneza safina, gharika bado. Kwa hiyo akaamini kile ambacho Mungu amemwambia. Nuhu akaanza kuunda safina. Sihangaiki, unaweza kusoma sura yote hiyo ya 6. Lakini nataka tu nielezee. Nuhu akatengeneza safina, akaiweka vizuri. Mungu akamwambia unda safina. Nuhu akaanza, akaambiwa mti mojawapo ni wa mvinje. Sijajua kwamba wakati huo kwamba mti maalum na muhimu ulikuwa mvinje peke yake. Sielewi, mafundi wanajua. Lakini Mungu alimwambia tengeneza safina na mti mojawapo, maana yake anatakiwa kufuata maelekezo. Mti mojawapo wa kutengeneza safina ni nini? Ni mvinje. Nuhu akafanya kazi ya kutembea mahali alipokuwa anaishi, akiona akisikia mvinje uko Nzega, jamaa anatembea naenda, anatembea naenda. Lakini Mungu akampa nafasi ya kutoa ujumbe kwa watu, anawaambia tubuni, gharika inakuja, njoni tuungane, tutengeneze safina, tujiponye katika kizazi chetu. Anasema Mungu yeye hana akili atuangamize sisi. Huyu vipi? Huyu ni vipi? Na wakati huo alikuwa na miaka 500. Nzega watu wanatembea. Sijui kama alikuwa mrefu kwenda juu au mrefu kwenda chini kama Abednego, sijui. Lakini alikuwa anatembea.
Anaenda anabeba, anaweka, anarundika. Na inawezekana kulikuwa na watukutu, maana zamani kulikuwa na watoto watukutu, watu wanachukua, wanahamisha gogo moja, kakiondoka tena wanachukua la pili, kakikalia wanakuta wote wamehamisha, kanakuja tena kanarudi kanakusanya. Imani thabiti. Nuhu anaendelea. Mvinje uko wapi? Jamani, njoni, njoni, dunia imeharibika, njoni, dunia imeharibika. Wanamwambia Nuhu, wewe. Nuhu akafikisha magogo akaweka pale, akaanza kutengeneza. Nuhu wakati anatengeneza, yani ni vitu ambavyo vya pekee ambavyo alivyokuwa navyo, anatengeneza. Wengine wanakuja wanakunya humo. Nuhu anaendelea kutembea, anafuta, anaendelea kutengeneza. Wakipita naambia, hii wewe Nuhu na umezeeka, hilo ligogo unapambana nalo la nini? Si uachane nalo. Nuhu anaendelea kutengeneza. Gharika inakuja, njoni kwa Bwana, njoni tutengeneze, njoni tujiponye, njoni. Mungu anatutaka, anataka tubadilike. Mungu analeta gharika, jiponyeni. Wanamwambia Nuhu, gharika ya kutoka wapi? Nuhu anaendelea kuchonga safina. Imani, anaamini kile ambacho ameambiwa na Mungu kwamba hakiwezi kubadilika, kwa kuwa Mungu amesema, hakika amesema na litatokea. Imani thabiti, ambayo imani hii wanapaswa kuwa nayo Wakristo waliokoka. Watu waliokoka wanapaswa kuwa na imani hii, imani thabiti ya kutokuyumbishwa, ya kutokuyumbayumba. Lakini sifa ya pili ya Ayubu ni uvumilivu. Muda ulipita zaidi ya miaka 100, jamaa anatengeneza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, jamaa amevumilia tu, anatengeneza. Nafanyaje? Mungu amesema analeta gharika. Wanangu sikilizeni, tulieni, tumngoje Bwana, tuweke safina. Mungu anataka tuokoe, tutapona kupitia hii safina. Mungu analeta gharika, anavumilia. Watu wanamtukana, wewe huna akili kabisa. Jamaa ametulia, anaendelea kutengeneza na amini ya kwamba Mungu analeta gharika. Ninyi hata kama mnanibeza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wa 50. Oh, Nuhu hajakata tamaa, hajavunjika moyo, hajasikiliza maneno ya watu, hajatiwa moyo, lakini anaendelea kuamini na kuendelea kuvumilia, kusikiliza Mungu alichosema na kukifanyia kazi. Anaamini kwamba Mungu ataleta gharika na atatuponya kupitia safina. Nuhu anavumilia mateso yote, anatukanwa, anavumilia tu, anasema hakuna, nitamwona Bwana, nitamwona Bwana. Mpaka mwaka wa 99 wanatokea sasa waliokuwa wadogo, waliokuwa wanapita wanaangalia, wanasema hili ni nini? Tayari nao wameshakuwa wanaenda, wengine wanalisukuma lini hili, wewe ndio unafanya nini? Ndio wanasema Bwana atakuja, ataleta gharika. 99 imefika, jamaa ametulia, hana mashaka, hana wasiwasi. Jamaa mmoja, mchungaji mmoja kule Mbeya, uvumilivu. Mke wake alichizika, akawa chizi miaka 7. Yule jamaa akafanya kazi ya kufanya maombi tu kwa Bwana, anaomba Mungu. Mke anapotea, anaenda porini miezi 4 5 hajarudi nyumbani. Baba anajitahidi kumtafuta, anajitahidi kumtafuta kokote aliko, lakini yule jamaa hakubali kurudi nyumbani. Akirudi nyumbani ni mziki mnene, fujo itatembea pale, yule mama atatembeza pale judo za kutosha, watoto wanaishi bila raha. Baadaye siku atakayotaka yeye mwenyewe, huyo anaondoka anarudi porini. Baba ametulia, anaendelea kumtumikia Mungu kama mchungaji, lakini anaendelea kuhubiri Injili katika mikoa mbalimbali, lakini mwanamke hayuko nyumbani, yuko porini. Imani yake anaamini kuna siku tu Mungu atatokea, atamponya mke wangu. Yule jamaa ametulia, Anaendelea kuvumilia. Mama kirudi mle zinatembea judo, watoto hawana amani, chakula hawali kwa raha. Baadaye siku alizotaka naondoka, huyo anaenda kuishi tena porini. Baba anatafuta hampati. Ilipofika mwaka wa 7, wakati jamaa akiwa kwenye maombi, Mungu akamwambia, mke wako anarudi, mke wako anarudi. Jamaa akiwa kwenye maombi akasema, anasema niliona kama nimeshikwa sina kitu gani, yaani nikaona kama nimeshikwa na kitu fulani. Mke wako anarudi, mke wako anarudi. Baada ya siku chache mke wake akarudi. Aliporudi, Mungu amemtengeneza, amemkarabati, yuko sawa sawa na ni mzima. Nini? Uvumilivu. Alivumilia yote. Angekuwa mwingine angekuwa ameshaoa, angekuwa ameshapeleka na maombi kwa wachungaji wenzake, wachungaji, mimi nataka kuoa, mke wangu hamjui, ameshizika. Sasa anaishi porini, mimi naoaje mtu wa porini? Na ukiangalia inaweza kuwa ni halali kibinadamu kabisa, lakini jamani, endelea kuvumilia akijua kuna siku ambayo Mungu atanitendea muujiza. Kwa hiyo hata huyu Nuhu aliendelea kuvumilia matusi, aliendelea kuvumilia manyanyaso, akijua kuni Mungu atanitokea. Alikuwa na uhakika na Mungu aliye hai. Watu wenye uhakika na Mungu aliye hai huwa hawababaishi na hawatishwi na chochote. Inawezekana na wewe unakutana na magumu, lakini Bwana yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Hey. Jambo la mwisho ni ukamilifu na mwenye haki. Nuhu alijitenga na uovu. Nuhu alijitenga na uovu, na alipojitenga na uovu akaitwa mkamilifu na mtu mwenye haki. Ili uitwe mkamilifu na mtu mwenye haki, unapaswa kujitenga na uovu. Katika Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Alijitenga na uovu, maana yake alijikabidhi kwa Mungu aliye hai. Mawazo yake, fikira zake, mwenendo wake, aliamua kumtazama Mungu aliye hai, na akijua ya kwamba Mungu tu ndiye mwenye uwezo wa kunipigania katika yote. Nini? Alikuwa na uhakika na Mungu, kila ambacho Mungu amemwambia. Nataka nikuambie, wakati huu kuna mambo mengi yanatokea na kuna vikwazo vingi vinatokea. Katika hivyo vikwazo vinavyotokea, amini kile ambacho Mungu amesema, sio kama watu wanavyosema. Kuna kauli nyingi zinatokea juu ya wokovu. Ili kubadilisha msimamo wako wa wokovu, wewe simama na Bwana. Mungu anaona, aliyekuokoa yuko pamoja na wewe. Hata kama unapita kwenye mateso, simama pamoja na Bwana. Mungu anaona. Huyu Nuhu alikuwa ananyanyaswa, Mungu alikuwa anatazama, Mungu alikuwa anaona. Na inawezekana unanyanyaswa, Mungu anaona, haujasahaulika. Hata kama kuna miaka 5, bado Mungu aliye hai anaweza kukunyanyua. Wow! Pigie Bwana makofi. Kumsikiliza Mungu ni jambo la muhimu na la msingi. Ili imani yako iwe thabiti, amini kile ambacho Mungu amekuambia. Kama Mungu amekuokoa, amini ya kwamba Mungu amekuokoa. Simama katika wokovu, acha mikanganyo, acha ulokosela, tulia kwa Bwana. Umekubali kuokoka, okoka, simama na wokovu wako, usitishwe. Wenye haki wanatafutwa, wenye haki watasimama, wenye haki hawatateketea. Haleluya! Wenye haki watabaki, wenye haki Wewe simama, tulia na haki yako, hata kama unachekwa, wewe tulia, Mungu anakuona. Oh. Yes. Tulia katika kile ambacho Mungu amekuambia na ukiamini. Ngoja nimalizie ushuhuda wangu wa mwisho, alafu niombe Mungu. Mwaka 2018 niliondoka Tabora, na niliondoka kwa dhamira hii. Nilikuwa na dhamira ya kwenda kuanzisha kazi ya Mungu kwenye mkoa mwingine. Nikasema sasa Tabora basi, na nimepanga kichwani mwangu, wala familia yangu sikuiambia, wala wachungaji wangu sikuwaambia. Wakati ule nilikuwa nasimamia kwaya ya Sayuni, kwa sababu mwalimu hakuwepo, sikuwaambia, ila niliwaaga nikawaambia sijui narudi lini. Nikaenda, nilipofika kule nikawa nazuiwa, na kuna maeneo ambayo nilikuwa na target kuyaanzisha kanisa. Nilipofika kule nikawa nazuiliwa kwenda maeneo yale. Namna ya kuanzisha kazi nilikuwa nimeshaframe kichwani mwangu, naanzisha. Kila nikinyanyuka nazuiliwa, kila nikitaka kunyanyuka nazuiliwa. Nilikuwa kwenye mkoa fulani, nataka niende mkoa huu ili nikafanye kazi, na nikajua nikishaanzisha tu kazi, bahati nzuri Mungu amenisaidia, tunafahamiana na karibu na maaskofu wote, ni wachache wasionifahamu. Nikajua nikishaanzisha kazi, nikimpigia askofu wa jimbo hilo hawezi kunikatalia, kwanza tunafahamiana. Nikiwa pale, nikiwa kwenye mkoa huo wa kwanza, ili niende mkoa mwingine ambao nimeplani kwenda kuanzisha, maana napajua vizuri, nikabidi niingie kwenye maombi ya siku mbili kumuuliza Mungu, kwa nini ninazuiliwa kuondoka? Nikapata mambo kama mawili au matatu. Nataka nimalizie hapo, nisikilize vizuri. Nataka upate, ukiwa na uhakika juu ya kile Mungu ambacho amekwambia, simama nacho. Usivunjwe moyo na mtu. Tulia tu, Mungu atakutetea na atakupigania katika hilo na atafanya makuu pamoja na wewe. Nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia hivi, cha kwanza acha kazi. Nikamuuliza, Mungu, naacha kazi afu nakula nini? Yes, lazima niache kazi, nakula nini? Wakati huo sio kwamba nimejiwekeza, sio kwamba kaunti ina hela, hamna. Mungu aliponiambia acha kazi, nikaona kama kibarua kizito, acha kazi. Hii sauti nikaanza kuitafakari, ya kweli au sio kweli? Nikatulia, nikaendelea na maombi. Cha tatu nikaambia, cha pili nikaambiwa utaporudi Tabora. Narudi Tabora kufanya nini? Usikate tamaa, usivunjike moyo, tulia kwa Bwana. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili yako, anaona namna unavyoteseka. Nisikilize vizuri. Siku ya leo Mungu alinipa picha fulani. Kuna watu wamebebeshwa mizigo, wanatembea wamebeba mizigo. Sijajua wamebebeshwa na nani, lakini ona wamebebeshwa mizigo. Asubuhi ya leo iko neema kwa ajili yako, ipo neema kwa ajili yako. Umebeba mzigo, sijajua ni mzigo gani ulioubeba, lakini naona watu wamebebeshwa mizigo, wanatembea na mizigo, wamebeba mizigo mizito, wanatembea kwa shida mno, na ule mzigo umewalemea. Nataka nikwambie, Bwana hajakusahau bado. Bwana hajakusahau bado. Haijalishi umebebeshwa na mtu. Kuna watu wengine wataalamu wa kubebesha mizigo wengine. Haijalishi umekubebesha mizigo ya namna gani, lakini Bwana ana uwezo wa kutua mizigo yako. Hajakusahau bado, anakuona. Wakati ulipoanza kubeba ule mzigo, Mungu aliona. Na umefika sehemu wakati mwingine unakata tamaa kwa sababu ya ule mzigo, Nataka niseme na wewe, Mungu anakuona. Usifikirie vinginevyo. Wakati mwingine tunapokutana na changamoto tunawaza kumwasi Bwana. Wewe kama unawaza kumwasi Bwana, nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, tulia kwa Bwana, anakuona toka wakati ule, toka wakati ule ulipobebeshwa mzigo, ulipobebeshwa kama ni shetani, kama ni mtu aliyekubebesha, toka wakati ulipobebeshwa ule mzigo, Mungu aliona wakati wa kutua na wakati wa kukutua. Inawezekana ni leo. Nuhu alikuwa anaendelea kuchonga safina, lakini hajui gharika inakuja lini. Wakati anaendelea kuvumilia, ndipo alipoona gharika inatokea. Na wewe inawezekana umevumilia kwa miaka ya kutosha, unajitahidi na ule mzigo umebeba umekulemea. Kila ukitembea ni kama unaanguka, ukilia ni kama huoni kama mtu anakuangalia. Wakati mwingine hata wanadamu wamekubeza kwa sababu ya ule mzigo ulionao. Usife moyo, Yesu yupo kwa ajili yako, hajakusahau bado, bado anakuona, bado anaona, bado anaona, bado anaona, na kuna ahadi njema kwa ajili yako. Mzigo gani ulionao ndugu mpendwa? Mzigo gani ulionao mtu wa Yerusalemu? Mzigo gani ulionao mtu wa Mungu popote ulipo? Mungu anakuona. Tulia kwa Bwana, wakati wake atautua huo mzigo kwa wakati wake. Naomba tuimbe wimbo ya sifa, tumwimbie Bwana. Na nikaribishe yeyote anayesikia namtaka Bwana msaidie.